Unajua mimi bwana, katika hesabu nilikuwa siko vizuri. Lakini sasa hivi naendelea vizuri sana kwenye mathematics sasa hivi. Niko vizuri sasa hivi. Baada ya kukua unaanza kuhesabu hela nini, unapangilia mfuko huu, mfuko huu.
Yeah.
Akaunti 7 8, unaanza mwenyewe unakuwa mwana mahesabu.
Yeah.
Kwa hiyo mzee akabidi aniambie nitafute mwalimu wa tuition. Wakati nishaanza harakati za muziki nini hizo.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 98. Niko form 1. Kwa natafuta mwalimu wa hesabu, yes, ndo nikakutana na bwana Alex Masiga. Alex Masiga alikuwa ameshaandikia makundi mengi ya muziki by then, kama Focus Flavor, alishaandikia nyimbo zao kadhaa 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 kadhaa. Kwa hiyo mimi akaanza kunifundisha mahesabu. Akanionyesha bana, mimi napiga pia hizo mwanangu, sababu sisi nakuwa naimba imba nini pale. Mimi napiga hizo, mbona nishaandikia watu fulani, kama kweli. Hilo anatolea buku. Tupige hesabu kidogo, toa buku, cheki ngoma hii. Mwanangu cheki ngoma basi poa.
Eh.
Kiniachia homework chuma mzee, na huku ananiachia homework, huku ananiachia daftari la lyrics. Anakuja kesho anakutana na nyimbo tatu, hiyo melody full, charge rekodi kwenye kanda za mzee.
Aha.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda bwana, baadaye mwanangu afaza kanua niwapeleke studio tu.
Ah, baba akukasirika.
Kwa sababu alielewa, sababu kweli nilianza kuperform vizuri. Yeah, si haba. Lakini muziki pia ukakamata sana hatamu. Sikumbuki tena, sijui mara mwisho tulifanya session ya hesabu lini hapo katikati. Maana sisi tulivyo record hapo hapo. Tumerecord sikio, tumepeleka nyimbo, tumeleta nyimbo ITV, tumepeleka nyimbo ITV asubuhi. Asubuhi ile tulipambana sana mpaka kupenya hapo kuingiza, sababu sisi kwa mambo kuacha mambo ya kuacha nyimbo mlangoni sijui.
Anakudanganya hiyo.
Ilikuwa taki, tunataka sasa tunaacha nyimbo mlangoni, hakamna mtu anayekujua unaacha vipi?
Mr. Nice ilikutwa lakini. Mr. Nice ilikutwa.
Sasa kila mtu ana zali lake. Sasa sisi tulipambana sana wakati ule. Kila mtu anayekutana naye pale ndio alikuwa anatujua kama afanya kazi tu. Kutoka kina Tagarie, sio kutoka kina JD nani, yani watu wote tumewapiga taji. Kila mtu acheni nyimbo hatutaki. Sijui ilikuwaje mpaka tukapenya tukaingia ndani tukakutana na ile bingo jackpot. Kulikuwa director mzungu, "Nyi vipi?" Sasa tunaimba.
Masiga alikuwa anaitwa Masiga Witness.
RAS Masiga Witness.
Kwa nini alikuwa anaitwa jina la ubini la mwanamke?
Itabidi sikuja kumuita mmoja.
Ah, ukuwa unajua, nilijua rafiki yako.
Of course najua, lakini si labda hata anapenda yeye mwenyewe kuzungumzia zaidi deeply. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwalimu wako. Ulijifunza nini kutokana na story yako na Masiga?
Kwamba nilichojifunza ni kwamba maisha na connection mbalimbali, na cha msingi wapi unapoanzia. Umenisoma. Na wapi unapoanzia, na wewe una grab vipi ile opportunity iliyotokea na wewe uweze kwenda mbele. Umenisoma baba? Kusoma kwenda mbele, kuendelea kujiongeza zaidi. So ile ilikuwa ni mwanzo na ilikuwa ishaandikwa kama tungekutana hivyo, tungejuana hivyo. Kwa kweli tukajichannel, tukaendelea mpaka sasa hivi ana manage Chemical, mimi naendelea kufanya muziki katika level nyingine kabisa. So ni sehemu ya makutano na respect hiyo sana bana. Yeah, tumeshazungumza mara kadhaa, so think sometimes in the future maybe.